Mwaka 2030 yanaweza kutekelezeka.
Mi nafikiri malengo yale ukiyatazama kwa ujumla yanatekelezeka. Yako mengine ambayo nafikiri na wasiwasi kidogo. Kwa mfano lengo namba 16 linasema peace, stability and strong institutions. Sasa hili la strong institutions
Kuwa na taasisi imara
zenye nguvu imara, mimi nina wasiwasi nalo sana.
Kwa nini?
Kwa sababu ukitazama hii miaka iliyopita tumekuwa tuna strong personalities badala ya strong institutions.
Kwa hiyo kumekuwa na viongozi
Viongozi ambao wana nguvu zaidi kuliko taasisi.
kuliko
Na nakumbuka bwana mmoja aitwa Warren Buffett, ana pesa sana hapa Marekani. Aliwahi kuulizwa, bana, inakuwaje wewe siku zote ukiwekeza faida inapatikana sana? Akasema, bwana, mimi nawekeza katika makampuni ambayo hata mtu mjinga anaweza kuendesha. Sasa ukisoma tafsiri yake ni kwamba ni kampuni ambazo zimegundua vitu ambavyo vitauzika vizuri na zina system nzuri ambazo zinahakikisha kwamba mambo yake yanakwenda hata kama kiongozi wake mpumbavu. Na of course ukiangalia kampuni kama Apple's ina products nzuri sana zinaendelea kuuzwa mwaka hadi mwaka. Sasa ni vizuri sana kuwa na strong institutions kwa sababu hata kama kiongozi si mzuri sana, zile taasisi zina uwezo wa kumcheki yule kiongozi. Hata kwa mfano nchi ya Marekani sasa hivi unaweza sema rais wao si rais mzuri sana, lakini nchi hii inakwenda bado vizuri kwa sababu kuna taasisi ambazo zinasimamia utekelezaji wa mipango ya miaka mingi.
Kwa hiyo kikubwa ni
Kikubwa ni strong institutions ambazo zitafanya utekelezaji, sio strong individuals. Sasa tatizo letu ni kwamba wanateuliwa watu ambao watakuwa wazuri sana kusimamia. Ni sawa kuwa na watu wazuri kusimamia, lakini muhimu zaidi kuwa na institutions ambazo zinaweza kusimamia, halafu ukawa na watu ambao hata kama si wazuri sana lakini wanaweza kusimamia.
Hilo linawezekana?
Linawezekana, mimi nafikiri linawezekana. Tatizo ni utambuzi tu wa viongozi wetu kujua jamani, muhimu ni taasisi zenye nguvu na zenye usimamizi mzuri badala ya watu wenye nguvu na usimamizi mzuri.
Na huo ni wajibu wako kueleza.
Mimi naeleza, na muhimu si kueleza, muhimu ni kutekeleza. Si tunaweza kusema, lakini utekelezaji utakuwa namna hiyo. Hilo nafikiri muhimu kulisema vile vile.